Sikukuu ya mazingira duniani imeadhimishwa leo huku sherehe za kila mwaka za maadhimisho hayo zikitarajiwa kuandaliwa kesho katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi mjini Nyeri. Katika kuadhimisha siku hiyo jijini Nairobi, kanisa la Katoliki la St. Joseph na Mary mtaani Shauri Moyo, taasisi ya wahandisi wa Kenya na wanafunzi wa uhandisi wa chuo kikuu cha Nairobi wameandaa shughuli ya upanzi wa miti na kutoa wito kwa Wakenya kusaidia katika kuhifadhi mazingira na rasilimali zilizoko kwa manufaa ya vizazi vijavyo.
Katika maandalizi ya kuadhimisha sikukuu ya mazingira duniani humu nchini, kanisa la Katoliki la St. Joseph and Mary likiongozwa na Kasisi Victor Nayak limewahusisha waumini wa kanisa hilo katika shughuli ya kusafisha mazingira na upanzi wa miti. Kasisi Victor Nayak akisema mazingira ni uhai na kuwahimiza watu kuhifadhi mazingira na kupanda miti ili kuzuia uharibifu wa hewa.
Today we are in danger because we are polluting the air, we are taking the poisonous air. As a result of that, we have so many diseases. So this is our responsibility now is to take care of our nature so that we can live.
Kwingineko, taasisi ya wahandisi wa Kenya pamoja na wanafunzi wa uhandisi wa chuo kikuu cha Nairobi pia wamejihusisha katika kampeni kwa jina Jenga Nyumba Panda Mti, ambapo walipanda miti 50 ya kiasili kwenye mradi uliokamilishwa kwa barabara ya Red Hill katika kaunti ya Kiambu. Mhandisi Damaris Oyaro ambaye ni mwenyekiti wa baraza kutoka taasisi ya wahandisi wa Kenya alisema upanzi wa miti utasaidia kupunguza utoaji wa gesi za sumu katika mazingira.
Since there is traffic and vehicle, there is the methane emissions. So the planting of trees, we are showing that putting the plant cover, the tree covers, we are able to reduce the emissions to the environment, thus reducing the impacts and mitigating the climate change.
Esther Bodo, Darubini Wikendi.
Yeah.